Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Amefanya kazi na wasanii wengi sana sana, lakini na pia amefanya kazi ya kucheza ngoma za wasanii wengi sana. Tumeona umecheza ngoma ya Zuchu, unacheza singeli sana, nyimbo nyingi sana unacheza. Ni msanii gani ambaye unampenda haswa?
Mimi sasa hivi nimechoka kutaja wasanii maana hata nikiwataja inakuwa kero tu.
Kwa nini?
Nilikuwaga nampenda Harmonize.
What happened?
Inaonekana hivyo kama vile unawashobokea.
Lakini unafanyaga sana ngoma zake
Sana akitoa tu nyimbo lazima nifanyie challenge.
na alishawahi kuiposti.
Aliwahi kuposti.
How do you feel baada ya kuona mtu ambaye uko na nampenda sana huyu kaka amefanya kuposti kazi yako?
Nilifurahi na pia aliniambia tutafanya kitu, tutafanya kazi wote.
Okay. What happening?
Hamna kichoendelea.
Labda yuko busy. Aliku DM ama wewe ndio ulimDM?
Aliposti baada ya mtangazaji mmoja hivi aliposti, akamtagi akasema nataka tufanye kazi.
Okay.
Kwa hivyo akaja tu akanichekigi meneja wake, pipi moja mbili tatu hivi. Nikaona naye mwenyewe kama vile anataka apite shortcut. Si unajua watu wengine hawa.
Shortcut ya vipi?
Si labda yani pipi inabidi nikutanishe na msanii, pipi inabidi hivyo yani. Nikaona michezo hii.
Ishaanza kuchezeka. Na mimi sitaki michezo.
Mpaka ukutane na msanii inabidi ukutane na meneja sijui nani sijui makorokoro kibao.
Ukutana na watu wengi sana.
Kwa nikaona kama itatokea sawa.
Okay.
Ila kwa sasa hivi ni sifosi.
Okay. Lakini Harmonize kutokana na issue zake na story zake za kupenda watu wenye mitulinga, pengine hapo sio uliona huyu blaza au sije akawa anataka kwa sababu tu ndio hivyo kutokana na mshepo fulani hivi matata.
Mimi ndo namtaka nisiwe Mungu. Yaani nampenda.
Kimapenzi kabisa.
Nampenda kama msanii. Nampenda kama msanii na pia labda ikitokea siwezi kumkataa jamani. Mashallah kwa watu. Nisamee kama yupo kwenye mahusiano. Ila siwezi kumkataa we. Kweli.
Bibi, au hisi labda utagombana na watu kwa sababu ya Harmonize?
Sasa hivi sipo single.
Yupo single.
Na hata kama nitakuja kugombana na mtu, gombana na nani? Watu wanaodate nao ni sio lika langu.
Yeah, it's true, it's true. Na watoto wa 2000 ndo tunaohitajika sana.
Kwa wataone sasa yule nina imani kwamba nikija kutembea naye mimi atawasahau wote.
Atatulia.
Kwenye swala kutulia atajua mwenyewe, ila ni atawasahau au alotembea nao. Kwamba akiachana na mimi atasema nataka mtoto sio wa 2000 kamili, wa 2004 mradi nimkomeshe huyu. Kwa sababu mimi nitakuwa age go.
Okay. Na okay. Natamani nifahamu kitu kimoja hapo. Nini ambacho kinakuvutia sana kwa Harmonize?
Harmonize ukimwona live anashtua. Kweli? Unajua kumuona? Kweli anashtua.
Mimi unajua, subiri kwanza. Mimi nikionana naye huwaga namtazama kama bro. Maana nishakutana naye zaidi ya mara mbili au mara tatu. Kipindi cha tuzo kile tuliendaga nyumbani kwake. Juzi juzi hapa alikuwa na place pia nilionana naye, tulienda kwenye place yake. Kwa the time ambao sisi tunakutana, yani unamchukulia bro kashafika, subiri tufanye kazi. Hii ya kushtua, yani unachanganya, anashtuaje?
Ndio hivyo, yani wewe unakuaga kwa ajili ya kazi. Na mimi nao nikimuona namuona kama bro, kwa jicho la tatu pia naweza nikamuona kitu tofauti.
Okay.
Yeah, anashtua. Mashallah.
Na kisubiri kwanza Pipi, kila mtu ana kitu ambacho anakipenda kwa mwanaume ambaye anatamani pengine na wish kama itatokea mimi naye tuingie kwenye mahusiano, basi kitu hiki ndio kinachonifanya mimi nivutiwe naye sana.
Mimi napenda mwanaume anayevuta vuta mibangi vile. Kwa ule ananivutia hicho.
Au uliona ile zimata? Tukubaliane tu watoto wa 2000.
Huenda na ilinishtua.
Mimi hapana, sijatazama na siwezi kuangalia vitu kama hivyo. Ila to your side?
Huenda ilinishtua. Niliona.
Okay. So pengine nayo pia ilikushtua.
Kidogo.
Kwa maana Pipi ikitokea Harmonize amekutongoza sasa hivi uko tayari kuingia naye kwenye mahusiano, japo kwa uko kwenye mahusiano mengine.
Mimi sitaki hata kuongwa magari sijui nini. Mimi nitatulia tu nimlee yule mtoto wake.
Nzuri. Na anataka mtoto mwingine, akasema anategemea kupata mtoto mwingine, anataka tena anataka muite Furaha.
Naza.
Furaha tena jamani,
Ndio alivyoandika kupitia akaunti yake, sio mimi jamani. Mimi nimesoma kwenye akaunti yake. Subiri nikusomee ndugu yangu. Subiri nikusomee. Vitu ni vingi nyie. Hii hapa hii. Ameandika, ombi langu Mungu Baba, natamani sana nipate mtoto wa kike 2025. Nitamuita Furaha. Kuna Zureha na Nova. We are waiting for Furaha. Nova ni mtoto ambaye wa Poshia na ni mtoto ambaye anampenda sana kutembea naye, na Zureha ni wa kwake.
Poshi.
Na ili jina ni
Huyu naye anahangaika, usema mtoto Poshi amhusu nini?
si mtoto wa mwanamke ambaye aliwahi kudate naye.
Labda akaandika hivyo anahitaji labda kuzaa na huyo Poshi. Kwa sababu huwezi ukaandika watoto wawili na mtu na mtoto mmoja. Harmonize inabidi kuna wakati mwingine ujielewe huko. Kama kweli ameachana naye aseme mtandaoni, nimeachana naye uposhi, watu tutoe mavijiti au masindano tumzalie. Sasa hivi anaposti posti mtoto sio kwake yani. Kama mtu ameachana aweke wazi kwamba mimi huyu nimeachana naye, watu tukae attention, twende tukamDM huko tutoe mavitu tuliyoweka humo, jui mimba jui haya fulau hapo mfurahi.
Mfurahie. Kama mtacheza makida makida ila mfurahie, si mnataka kufurahiana. Kipi ambacho kinakuvutia? Umesema kinachokuvutia sana ni mabangi. Why mabangi mabangi hayo? Sio nakuwa kama wauni mwanangu.
Ndo wazuri hao. Kuna kinani fulani hivi, unajua mtu anaivuta vuta, kuna yani ukikaa naye hata ongea yake mi huwa zinanifurahisha.
Kivipi?
Ndio ma mtu hivyo yani.
Yani ile kiugumu sana.
Napenda.
Kwa hizo za mabangi hizo ndo zinakuvutia na kukunogea.
Ila kwa Harmonize.
Ni Harmonize peke yake, sio kwa wote.
Sio kwa wote. Harmonize.
Lakini wanavuta bangi wote si wanakuwa wako kama Harmonize vile.
Mimi Harmonize tu.
Kwa hiyo ikitokea mwingine ambaye ni star naye anavuta vuta bangi huko tayari, ama ni Harmonize tu?
Hawapo kama yeye sasa. Unajua Harmonize ndio hivyo nilivyokuambia. Hata ukimwona vile anashtua mwili ule.
Hapa sasa nimeelewa, sio mabangi tu, inamaanisha hata ule mwili wa Harmonize pia nao pia unakuchanganya.
Muonekano.
Muonekano. Kwa hiyo mwanaume mwenye kujazia jazia sana wewe unachanganyikiwa.
Harmonize peke yake jamani. Kwa nini utaje na wengine?
Kwa hiyo tumekubaliana kwenye Harmonize peke yake kwa sababu ya mwili.
Yeah. Akinikataa basi.
Mbona akikukataa basi? Kwa nini unasema akikukataa basi?
Najiami kwa sababu sina mtako mkubwa. Harmonize anapenda matako, mwaka 2025 inabidi abadilishe. Hey!
Lakini si unayo hiyo ya kawaida. Unajua muda mwingine alisema yuko tayari kudate na mwanamke mwembamba.
Yule anami.
Alizungumza. Kakaangu kwenye hilo swala yuko vizuri, alisema 2025 nataka nidate na mwanamke wa kawaida. Watu mmenizoea kuniona mimi napenda watu wenye matako, kwa hiyo nataka nidate na watu wa kawaida, maslimu fulani. Nikasema Pipi namuona hapa kwa sababu nilionaga Pipi anamtaka sana Harmonize.
Nampenda sana.
Hapa namuona. Kwa hiyo uko tayari na kuswala la kumzalia.
Niko tayari hata kupita kama upepo tu.
Huna haja ya hela wala nini?
Ila akiniambia kwamba ndo pipi njoo, anaenda kutoa kinga. Mradi nitoke na mimba. Kweli nampenda, nisiwe Mungu, nampenda sana.
Lakini
Ndio hivyo.
ndio hivyo tu kwa sababu hajaamua.
Na nikipata yeye nitaenda kufanya surgery, ili mradi tu nimridhishe. Niwe na mdude.
Kwa hiyo uko tayari kufanya surgery kwa ajili ya kumridhisha Harmonize.
Yeah.
Lakini wasanii wako wengi, wengi sana. Kwa nini Harmonize pekee yake?
Harmonize aringi.
Okay.
Yeah, aringi. Kwa sababu mimi nishie kuonana naye, nishie kumuona, tulienda kwake kulikuwa na party. Yaani hiyo kupokea kwake ndo kulinivutia kwanza.
Okay.
Ila msanii mwingine yani anakuwa
Anakuja.
yani ile mtu huyu msanii. Ila msanii anapokualika kwake alafu anakufuata. Hapo huna hata jina hilo, lakini anakufuata karibu si hivi chochote vile.
Kwa kawaida tu.
Mtu unaona kabisa huyu kuachana na usanii ni mtu tu ambaye anakutengenezea kwamba mimi sio msanii tu, mimi nipo kama wewe.
Huyu mambo yuko vizuri. Okay.
Hivyo. Ila mwingine ni hata kumsogelea, anatembea na walinzi na yupo kwake. Ndio kuna mapati sijui wewe. Kwa yule.
Ushaendaga kwenye hayo mapati na ukakutana na hivyo situation.
No, naona tu.
Okay.
Ya, naona.
Sawa sawa.
Hata nikienda vile location unamuona kabisa msanii vile. Unasema jamani kwenye kushuti tu mtu ana walinzi. Ana hapana.
Ni msanii gani ambao umeenda kufanya naye kazi ukakutana na hiyo situation ambayo unaielezea hapa?
Mimi nimewahi kufanya na Mbosso ila muda mrefu.
Yeah.
Mbosso naye alikujaga na nani wa mabodyguard. Umsogelei, yani umsogelei. Halingi lakini huwezi ukamsogelea alipo. Walinzi walinzi kibao. Kwa hiyo utabakia tu umeitwa kwa ajili ya kufanya kitu fulani, kama utaganda pale ganda hivyo.
Ukitoka hapo umemaliza unasepa. Hata kumsalimia, hata hamjaongea wala hamjapiga story yoyote.
Uwezi. Yeah.
Okay, sawa. Bibi, tumalizie sasa. Kila lenye kuanzia lina mwisho wake, lakini pia kila jambo lina faida yake ndani yake. Labda kwenye hivi vyote ambavyo umepata nafasi ya kuvifanya, kuonekana kwenye kazi za wasanii, kufanya hiki, kufanya hiki, kuna faida gani umeipata? Lakini pia kwenye yote hayo, changamoto zipi ambazo uliwahi kukutana nazo zikawahi kukukatisha tamaa?
Ni hivyo tu kupostiwa postiwa, labda acha hivyo vitu na viongozi.
Okay.
Ilikuwa inanikatisha tamaa kwamba yani sioni kosa nini, kwa sababu nahusishwa kwenye la mimi kuonekana muuni hivyo.
Okay.
Na pia nilikuwa naomba yani hata kama wana uwezo wa kuchunguza wanaweza wakafanyia uchunguzi kwamba huyu mtu anajihusisha na biashara hizo au vipi.
Okay. Okay.
Nipo yani natoa ruksa. Mtu yote anahisi labda huyu mtu anafanya shughuli hiyo, ruksa kunichunguza.
Za kujiuza. Okay.
Kwa sababu mimi na imani mtu anayejiuza hawezi akakaa nyumbani.
Okay.
Ni atahangaika, ni atatoka, atapigiwa simu, ataenda hivi. Mimi naomba hilo lichunguzwe. Kwa sababu mimi na imani vitu ninavyofanya ni vitu ambavyo wasanii wananicheki na wafanyia challenge, vinanikizi mimi mahitaji yangu na mahusiano, mwanaume wangu ananisaidia hivyo. Ila issue hizo nyingine hapana, japokuwa ndo nahusishwa nazo afu zinaniumiza, ila inabidi nizoee.
Okay. Pengine kwenye hivyo vya kuhusishwa kuwa kwenye masuala ya kujiuza na nini sio kwa baya, lakini haikuwahi kukuharibia kwenye mahusiano yako? Labda mtu wako akahisi pengine inaweza kuwa kuna ukweli ndani yake ndio maana.
Hapana.
Okay.
Mi mtu yote ninaodate naye, mwanaume wote ambao nimeshai kudate nao wananijua Pipi ni mtu aina gani.
Okay.
So mtu wa kutoka. Nitapigiwa simu masaa 24, nitapokea, niko nyumbani, hivyo. Nikitoka nikienda sehemu yoyote, naenda sehemu fulani naomba unifuate, hapana siwezi kukufuata basi naondoka. Yaani iko hivyo. Kwa mwanaume wangu yoyote ambaye nimeshai kudate naye
Anaelewa vipi.
anaelewa mimi ni mtu aina gani. Kwa hawezi kunitafsiri vibaya. Atasema tu yule anapenda kucheza. Hivyo.
Na sakata lako limeishaje mpaka sasa hivi?
Nashukuru mimi nilikanywa tu kauli niliongea ile biashara 1 2 3 wanawake, ila ile niliifanya tu, ndio hiyo tu, inabidi tuombe msamaha. Yeah. Lakini niliongea tu kwa mtu yote hawezi mwanamke mimi kunitafuta. Kuniambia eti mwanaume wangu nimechoka kufanya naye kitu fulani njoo wewe, hakuna.
Okay.
Sikutumia kauli wanaume mnitafute, nilitumia kauli ya wanawake mnitafute. Kwa ukichunguza unaona kabisa huyu kuna kitu alitengeneza. Japokuwa imekuja kuniletea madhara.
Okay.
Hivyo. Na pia siwezi kurudia tena kuongea.
Okay.
Kwenye swala la kucheza nitaendelea zangu kucheza, sitovunja sheria tu. Ila kucheza nitaendelea kucheza.
Sawa sawa. Na kwenye kucheza labda, maana asilimia kubwa sana ukicheza Pipi huwaga unavaa kanga muda mwingine, taiti, labda hawajasema labda vile kucheza unakuwa kama nusu uchi na nini.
Kucheza sijakatazwa kucheza.
Okay.
Kucheza na kanga sijakatazwa wala na tight. Ila kuloesha maumbile kuonekana ndio hiyo haitakiwi.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo toka nimekanywa na hisi sijafanya.
Na yeah, by the way sijaona kitu chochote kile.
Mambo ya kujimwagia maji yale, kwa hiyo siwezi kuyafanya.
Okay. Sawa, pole sana. Mtazamaji wa Mbengo TV, tulikuwa na Pipi Tida.
Hatujazungumzia gari langu.
Nilisahau jamani. Pipi kanikumbusha, Pipi kanunua gari. Subiri kwanza. Umepata wapi hela? Hatua kweli Pipi.
Ila gari.
Ila gari limenichanganya, mimi nimeliona pale nje, limenivuruga. Na Pipi kalikumbushia gari. Umepata wapi hela? Subiri niwaonyeshe jamani. Nafungua hii hapa. Msije mkasema Pipi hajanunua gari. Msije mkasema ni picha tu zile. Na anaturekodia mpaka eti saa 8 za usiku. Oh, umeme umekatika, siwezi kulala ndani, mali zetu ziko nje.
Yeah.
Ela umepata wapi?
Ila ni hivyo, ni kudunduriza.
Okay.
Nilikuwa naekeza hela kidogo kidogo kwa nani nanasi.
Okay.
Kidogo kidogo. Nikipata, ila sio kidogo kidogo ndio 2000 kweli natuma, kwa sababu mimi nilikuwa nataka gari mwaka huu 2024 nivuke nikiwa na gari.
Okay. Okay.
Kwa nilikuwa naeka hela nyingi tu.
Kwa kazi ipi?
Hivyo mimi wasanii wananicheki, watu wa nje wananicheki.
Pipi? Okay.
Naongea na watu wengi.
Okay.
Sawa.
Sawa sawa.
Na pia na watu ambao ndio wapo nje huko.
Wananihudumia kwa ajili ya baadaye wao wakirudi huku Tanzania.
Kivipi?
Yaani kwamba mtu yuko nje lakini ananiambia Pipi, mimi 2026 narudi Tanzania. Jitunze.
Nitakuja kukuoa.
Nitakuja kukuoa.
Kwa maana nina mashemeji nje ni wengi.
Kwa nahudumiwa sijui watatu tu wale. Hao ni watu ambao naongea nao tu, sijawahi kuonana nao.
Okay.
Kwa zile hela wanazonipa na hela ambazo nazofanyia challenge, na baadhi ya watu wananiambia ni postie tu na nini Insta story ki clip changu na kugaia kiasi fulani hivyo.
Okay.
Sikuwaigi kula hizo hela. Mimi nitalipa labda kodi, nitaweka huko nanasi, nitalipa ada mtoto wangu. Ila sijawahi eti kununua sijui kitu, sijui nini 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 kwa ajili ya matumizi hayo tu.
Okay. Sawa.
Nashukuru Mungu gari langu nimelipata.
Oh, watu walisema Pipi kafanya tu challenge ile gari na nanasi, hana uwezo kununua gari. Nikasema nyie nyie. Wengine wasema kaongwa, hela hiyo haitolewi wapi? Nikasema nyie binadamu. Sikutaka niongee mengi, nitaonekana mnafiki.
Kila kitu ni malengo jamani. Mimi nimejitutumua. Kwa sababu hata nanasi mwenyewe alikuwa haamini. Alafu alikuwa anatamani nimalize haraka.
Okay.
Alikuwa anatamani nimalize haraka anipe.
Okay.
Kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa haamini miamala nilikuwa natuma.
Okay.
Yeah. Gari mnanasi sisi amenifanyia mimi, maana nikisema sisi na wengine milioni 20 kwa sababu ya kuweka ile kidogo kidogo.
Umenunua bei gani? Okay.
Nimelipa ndani ya miezi 6.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Kwa maana ulikuwa unatumaga bei gani bei gani? Au kufikia 800,000?
800,000, 300,000, 200,000. Naweza hapa nikatuma 200,000, baadaye nikatuma tena 200,000, baadaye tena 200,000, kesho nikatuma 500,000, kesho kutwa laki, kesho kutwa, yani hivyo hela ikiingia tu shwi inaenda.
Inategemea. Okay. Au kutaka ukae nayo mfukoni unaweza ukaitumia.
Shwi inaenda. Kwa sababu nilikuwa na nia nao na malengo nayo.
Sawa sawa.
Yeah.
Na binti yako anasoma darasa ngapi sasa?
La pili.
Okay, yuko shule gani?
Dadi.
Okay, umempeleka shule ya kulipia?
Yeah.
Hujataka mambo mengi.
Acha yale matunda mwanangu, Mungu amsaidie.
Kwa hiyo gari tunayo na tunatamba nayo.
Na tusubirie tena mwaka huu, mwisho wa mwaka mwezi wa 12, sijui nini tutakipata.
Ila tutapata.
Ila tunawekeza.
Sawa, neno moja kwa wale ambao wanahisi haviwezekani kwa upande wako.
Wadada inabidi tujikubali tu. Kwa wadada wa kaka, fanyeni kazi kwa bidii. Msiendekeze mambo ya starehe, yanarudisha nyuma. Kwa kama una lengo, eka hata kama 100, 200. Iweke. Usiamini hiyo hela ni ndogo. Ukiiweka, ukidunduriza itakuwa nyingi kwa kutimizia malengo yako ya baadaye. Kila kitu kinawezekana ukiwa na imani tu. Kwa nahitaji ya.
Sawa bwana, mtazamaji wa Mbengo TV, gari tunalo na tunatamba nalo. Hivyo kutoka hapa mimi ndo nitakuwa dereva wa kwanza, wa pili au watatu kuendesha gari letu. Watatu. Sawa. Nitakuwa dereva watatu kuendesha gari letu, na popote mnapotaka tuje tutakuja. Gari tunalo na tunatamba nalo. Popote pale tunataka tunaenda.
Na kadi tutawaonesha mkihitaji.
Kadi tutaonyesha na jina mtalisoma. Maana binadamu hamjakaa mkaamini kwamba Pipi kanunua gari. Mkumbuke jina lake ni Matilda. Sasa mkiingia huko kwenye hiyo kadi ya kiposti, muangalie jina linasoma nani, Matilda. Lakini pia msisahau nani pia aliwahi kuwa mmiliki wa hilo gari, maana kuna second hand. Sitaki kuhusika kwenye hilo swala, sitaki kuonekana mnafiki. Mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV. Nilikuwa na Matilda au Pipi Tida. Nilikuwa naye hapa na nimefuata nyumbani kwake. Kwa hiyo mjipange, kuna vingi sana vinakuja. Kuna kingine.